Mpaka karatasi ya nje ya nini amekula? Ya juice. Huyu anahitaji usaidizi. Acha niitishe ambulance. Simama hivi nikutafutie chakula.
Ai,
Eh? Sasa unaitisha chakula na huwezi simama, si simame kuja ni
twende. Na uniambie aje, ninasimama kwani mimi ni gari?
Eh. Hapo hapa Archives. Usishtuke unapelekwa Mathare International Airport. Umepanda ndege? Unapelekwa upande ndege.
Mkiangalia hapa, huyu jamaa ni yule ambaye tulimpata amelala pale kando ya Archives, alafu mbele ya Hilton.
Yaani niaje? Habari yako?
Leo nimempata kama amenunuliwa mkate, lakini amekula mpaka ile risiti, akakula mpaka karatasi ile nje ya juice.
Naomba uweze kutoka hapo uende tulie, ama uende ukae pale kama wengine.
So ni jamaa ambaye anahitaji usaidizi na tumeorganize, tumempeleka Mathare ili aweze kuhudumiwa. Kama unamjua ama unajua familia yao, waelezee waende wampate Mathare ili waweze kumsaidia.
Sinitafute gari ende Mathare. Hii ni juice.
Nimembaia juisi huko na hizi keki. Amekula mpaka risiti ashakula.
Mpaka receipt buku amekula. Yaani hiyo receipt. Habari yako ndugu?
Unaona hata juisi ya kunywa anakula mimi mwenyewe.
Si nitafute gari umpeleke Mathare. Mathare. Ikuja apelekwe Mathare. Ukae hapa uakae.
Akunywa anakula tu hizo keki. Hata
Mpaka karatasi ya nje ya nini amekula? Ya juice. Huyu anahitaji usaidizi. Acha niitishe ambulance. Si utawaonyesha niwape namba yako apelekwe nini? Mathare. Hata namba yangu ndio hii. Halo, habari yako? Unaongea na Chief Mosiria. Kuna jamaa anataka apelekwe hospitali hapa, apelekwe Mathare. Hapo hapa Archives. Usishtuke unapelekwa Mathare International Airport. Umepanda ndege? Unapelekwa upande ndege. Nataka apelekwe upande ndege. Kuna namba nakutumia saa hii ama kuna mahali utaandika? Hata chupa badala ya kunywa juice amekula ile cover ya nje ya chupa. Peter amemsaidia. Nataka akuja waonyeshe ni nani, mumchukue. Mkifika Mathare mnipigie simu, mimi mwenyewe nitachukua hiyo kesi. Sawa sawa? Okay, asante. Sasa Peter, that's my number. Habari yako? Umemaliza kukunywa? Naomba nikupeleke mahali upatiwe nguo uvae vizuri. Watu wenu wako wapi? Nyumbani ni wapi? Walikufa? Sawa. Hiyo ni ya nini? Twende hivi nikupatie upewe nguo. Twende hivi. We. Twende, Gerard, hebu nishikie huyu jamaa siende.
Babangu alikufa.
Sio ni yule jamaa wetu?
Eh, ni yeye.
Ndio huyu.
Ile Saturday akiwa pale chini.
Ule mwenye alikuwa na Saturday analia. Ndio huyu. Nataka nikusaidie, tukupeleke mahali usaidiwe. Sawa?
Babangu alikufa.
Babaka alikufa? Sawa, si nilikuambia lazima nitakusaidia.
Babangu alikufa.
Si, eh?
Babangu alikufa.
Sawa, baba alikufa, atakusaidia utoke kwenye street. Si nilikuona ile siku juzi? Hiyo si yako, achana nayo. We, hiyo si handkerchief yako, achana nayo. Twende hivi. Vaeni glove. Vaeni gloves. We, tembea twende hivi. Twende hivi. Nataka tukupeleke We, Jared shika yeye.
Na haendi mahali.
Babako tunakupeleka mahali usaidiwe.
Sipendi kwenda mahali.
Unakula nini brother? Eh? Kuja kuja.
We, kuja hivi, kuja hivi. Aingia hapo ndani. Ingia hapo ndani tukusaidie. Panda hapo tunakupeleka utibiwe usaidiwe.
Panda hapa.
Alafu ulale hapo leo utalala ufunikwe vizuri.
Panda hapa juu.
Lala hapa.
Panda hapa.
Kaa hapa juu, lala hapa. Lala hapa juu, hapa.
Hapa.
Panda hapa, kwa hii kitanda.
Wewe ndugu, panda hapa juu.
Abantu bande ari omutindi sana mimi kwa.
Acha niingie.
Hebu panda hapa juu tukuangalie.
Wewe nataka uangaliwe kama uko sawa alafu tukuachilie.
Abantu bande ina omutindi sana tuli kwa kupare.
Wewe ndugu, si upande juu. Sasa lala, lala hivi ufunikwe. Lala, nyorosha miguu ufunikwe.
Unataka kujinyonga?
Amejifunga sana, mfungue asijinyonge.
Ushalala.
Amepata, unajua hajai lala. Nilimpromise nitampeleka hospitali na leo ataenda hospitali atibiwe.
Ampeleka tu sasa.
Unajua amepewa mkate anakunywa mpaka nini? Anakula mpaka karatasi. Mpaka risiti amekula.
Huyo alijitia huko.
Mnamjua?
Alikuwa poa huko.
Alikuwa poa. Kwa hivyo ni kuharibikia, aliharibikia huko.
Aliharibikiwa huko.
Ama ni nyinyi mlimwangalia vibaya. Lakini anaenda kutibiwa. Sasa anaenda Mathare International Airport. Unajua wafai wajue hiyo jina nyingine. Akifika huko atakuwa sawa. Si unaona hata amelala?
Kwa sawa.
Hiyo ring si imemkata kidole? Ah, we doze. Hamna ile nini ya kufanya relax.
Nini? Dawa.
Eh.
Ataenda tu. Haina pressure.
Oh, yeye ataenda.
Huyo ataenda eh. Yako sawa, si ule wa kumjua kuna ule violent wa kutupa mangumi. Lakini huyu yake.
So huyu jamaa nilimpata hapo akiwa archives. Na hapa kando ya archives akiwa amelala chini analia sana akishout, na nikasema ningependa nijue shida yake ni gani tuweze kumsaidia. So leo nimempata tena sababu hiyo siku alitutoroka, na nimeorganize na Sikika Ambulance Services waweze kumpeleka katika Mathare Mental Hospital ili aweze kuhudumiwa. Most of these young people we see in the streets, they just need help. They need someone to come out and help them. So if there's a way you can do it, just do it. Sometimes I go out of my way while I'm performing my duties within CBD. I help these kids. I just take them to hospital. Some of them, I reunite them with their families. And the others, we make sure that they go back to school. So we shall continue with this exercise as we clean our city. We also try and help these kids. And by so doing, I also reunite them with their families. Tumerescue watoto wengi sana. For the shortest time I've been within CBD, nimerescue wengi na tutaendelea kufanya hii kazi ya kusaidia hao watoto na hao vijana. Na wale wanauzia mafuta ya ndege pia nataka kuambia kwamba we shall come for you. Wale wanauzia drugs, we shall come for you. Na wale wenye mahoteli ambao mnawapatia takataka wanamwaga, mnawapea 50 bob wanaenda wananunua mafuta ya ndege, we shall come for you. What I'm asking Nairobians, badala ya kupatia watoto pesa wanunue mafuta ya ndege, waulize shida wako nayo ni nini imewaleta kwenye streets, na mnaweza wasaidia waweze kurudi nyumbani kwao, waweze kuwa reunited na their families, so that wengine wanaweza pelekwa kwa rehabilitation centers, wengine wanaweza wasaidia kama huyu aende Mathare, ili tusaidie hao watoto watoke kwenye streets.
So far, how many have you rescued?
Those we have reunited with their families, they are over 10. I'll have to give you the exact number, but it's over 10 kids. And those we have paid for fare is around 26. Na wale tumepeleka Mathare Mental Hospital, we have taken around, this will be the 8th one.
So after taking them to Mathare Hospital, what for you said eight, they are eight, correct?
For Mathare, they are taken for treatment.
Yes.
Once they are treated, they have a social work department. They help them trace their families, and they are normally reunited with their families.
So what is after when they reunite their family? Do you give them a job because they're working for cleaning the city? City council?
What happens is this.
Yes.
You know what you want is them to be reunited with their families so that they start over. A sick person, once he has been treated, the family will be able to support them.
For those young people, we take them to rehabilitation centers where they are treated, where they are rehabilitated and taken back to school.
Specific which rehabilitation center?
We have Makadara for the county one, and others we take to children's home, like Meta Meta Children's Home. We have been working closely with them, and some are taken to Mathare. Is also a rehabilitation center. Apart from being a mental hospital, they also do rehabilitation. Yeah. So
What's the name for? What's his name?
Huyu jina yake amelala, hata hawezi sema jina.
Unaitwa nani?
Unaitwa nani?
Junior nani?
Junior nani?
Junior boy.
Anaitwa Junior Boy. Na jina ya mzazi? Anasema babake alikufa.
Junior boy pia.
So
In short,
Sikika, they also do community service.
Yeah.
Hebu eleze what you do as Sikika so that people can also get.
Apart from rescuing the people on the road safety.
Sikika, we do road rescue. We do evacuations, hospital to hospital, and the entire within Nairobi CBD. Like now, this one is a CSR for us. We are helping this person to go to the hospital or to the facility, to the hospital, because Mosiria suggested, and this vehicle is for community people. It's a Sikika Road Safety. We normally do road rescue for free. Road victim, we rescue them for free. Like this person, we do that one for free. That's what Sikika does. Yes.
Yeah.
But the others, you do payment?
Hospital to hospital, we normally charge. Hospital to hospital. Yes, but it's not a big match. It's a very small Imagine it's like 3,000, 4,000, 5,000, depending on the condition, kilometer, yes.
What's the margin? Depending with the
Yes.
We normally do, you just fuel the vehicle and it helps you out.
Like in which conditions do you refer them? Like specific?
Like a patient who needs an oxygen from hospital, we normally will charge. But a patient doesn't need an oxygen or in a road accident, definitely it's free. We don't charge a road victim.
Yeah, I've been seeing they have been rescuing people from the streets and have been, especially accident victims, and they have been doing it for free. Na ni ambulance ambayo iko equipped, it has all the facilities, iko na mpaka nurses wote. So hata huyu ni operator na bado is a trained a medic. So is the good services they are offering to the community. They supplement what we offer as Nairobi County because ours are free, but they supplement us for such cases like this one.
So what's the future in terms of collaboration and cooperation with them as a
As a county government, we also work closely with the community ambulances like this one. With our EOC, we have a department which is an emergency center that handle ambulance services. And when we have such cases, when we have emergency cases like fire outbreak, accident, buildings have collapsed, we always reach out and they always respond. So they have some kind of MOU with our health department, which they are really working closely to ensure that the people of Nairobi get the care. So they supplement what we offer as a county government. And we welcome many others to come on board because this service, as a government, we can't afford alone. We need support of the community. Thank you. Sawa, nyinyi kimbisheni mgonjwa hospitali. Uko salama? Lakini mkikula vitu mtupe pale pia. Na ukishikwa sasa unatupa, tumeweka watu wetu tu wametulia. Atakushika utaenda kotini kesho. Kwa hivyo usitake kulala ndani mpaka kesho. Na pia huyu jamaa msimsaidie. Unaona huyu ni ndugu. Unajua msimwangalie hivi, useme huyu ni chokora. Unaweza pata jamaa kwa depression anahitaji tu usaidizi kidogo. Kama hiyo nimeitisha ambulance mpeleke Mathare International Airport, sijui ni wapi hiyo. Akipeleka huko Mathare International Airport atakuwa sawa. Sawa? Okay, muendelee kupumzika.